Kumekucha, kumekucha. Kumekucha, kumekucha.
Kwa mwaka huu itakuwaje pambe?
Inakusaje kuwa pambe shoga yangu? Hivyo tena, yaani kama ni kusuka kasuke udugu kasuke. Umezidi kukaa bila kusuka.
Ai shoga, kila siku hata usuke, sikukuu ukasuka udugu upendeze, upo udugu.
Kazi.
Yaani nafika kipindi wananichimbia, wananikutaje muonekano wangu.
Unajua mwanangu, mimi ratiba ya sikukuu mwanangu hata sielewi wala nini yani.
Unasema kweli?
Kweli ndio ipo hivyo.
Kweli. Unajua hali imekaa vibaya kweli yani mwanangu, nisikufichi yani. Hali imekaa vibaya. Yani sio upande wako wewe, hadi upande wangu mimi yani.
Kaka. Bwana mguu ulikuwa wa kwako.
Mguu tena?
Yaani hapa nimetoka zangu huko sokoni.
Ndio.
Nikaona bora tu nikaeka tu futari tu nirudi nije kwako wewe.
Ndio.
Hizi habari nilizozipata yani siamini, lakini tu nimeona bora nikufikishie maana zimenifika hapa rohoni.
Habari gani ilikuwa mzuri na hivyo tena?
Sio mzuri.
Ndio.
Lakini nimeona tu bora nije kukuambia kakaangu.
Basi
Nimetoka huko nimepata malalamiko.
Malalamiko gani tena hayo mdogo wangu? Ambayo ulikuwa umeyapata mpaka inafikia kipindi unitafute mimi ya kunikuta hapa kwanza kunielekeza. Hebu nielekeze.
Nimekutana na Maria njiani.
Ndio mdogo wangu.
Ameniambia wifi ana tabia za wizi.
Ongea kama ulivyoongea na mimi kuhusu kaka yake Kipepeo.
Nishakumbuka shoga yangu. Kipepeo kakako nini? Mwizi. Kaniibia simu yangu hapo kichochoroni. Siku nikopo naenda chuo kanikamata kaniibia simu yangu. Kwa hiyo kakako mwizi. Upo shoga yangu?
Kakaangu mimi.
Kakako wewe huyo. Sawa, kakako mwizi. Kanipokonya simu yangu, kuna kaka tu kaja kunisaidia hapo kichochoroni. Alivyoniona kanikamata, kaniibia simu yangu. Upo shoga yangu? Kakako mwizi tu.
Una uhakika kweli aliyokuibia ni kaka yake?
Sasa unajua yani mimi mwenyewe sielewi yani sijui tunafanyaje yani ile sisi tukafurahi yani mimi mwenyewe sielewi yani dala kipande sina yani Ramadhani ndio inaisha hii. Nakusikiliza wewe ujue tunafanyaje na kwa wewe ndo mwanangu ujue.
Nisikie haraka haraka, mimi nataka nikachotee maji.
Kwani unaenda kuosha vyombo?
Nataka nichote maji, nataka nioshe vyombo, maana mama kaondoka shamba.
Mashoga zangu, yaliyonikuta huko, manake muda ule nimeshinda tu kuwaambia, manake shekhe alivyokuja nilikuwa nataka nikamkomeshe, lakini nilivyoenda huko yaliyonikuta.
Shoga, wala usimalize uondo. Ngoja kwanza nitazame futari yangu inaendeleaje hapo jikoni, sije nikaunguza bure mmangu akaja kunitolea macho hapa. Futari yangu ipo vizuri. Sasa uondo uendelee.
Wifi yako wewe?
Ndiyo, mke wako. Tena sio wizi tu, kibaka. Yaani mambo yake hayaeleweki, hayaeleweki, hayaeleweki. Tabia zake sio mzuri kabisa.
Ndio imefikia hivyo kweli? Wifi yako huyu nimjua mimi? Ah, hatari.
Mimi siamini. Ndio maana nimekuja kukuambia kama wewe na wewe pia uamini, inabidi tukae tuchunguze, tujue kweli kama hili jambo lipo au halipo. Maana anatudhalilisha kunakoelekea. Familia yetu wote tumesoma, hatuna mambo hayo. Hii sio tabia mzuri kabisa, anatudhalilisha, anatudhalilisha sana. Kwa ndio hivyo.
Mwanangu mimi mwaka huu nimeshaumbuka, yani afu hatujui sikukuu tunaisherehekea vipi.
Ndio. Hapa cha kufanya hapa mradi Ramadhani inakwisha hii. Yaani hapa cha kufanya hapa inabidi tu tuende nayo hivyo hivyo, mradi tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu, mradi Ramadhani inakwisha basi kila kitu kitakuwa kipo sawa.
Sikukuu mimi ninavyoiona yani itabamba.
Itabamba kweli yani.
Yaani mwaka huu itabamba.
Ripoti.
Nize binti kipaka paka.
Nimemkuta anasimama anakojoa kama shetani. Na huu mwezi wa Ramadhani.
Yaani anakojoa mwezi wa Ramadhani mchana kweupe, alafu anaenda msikitini. Yaani ajui kabisa Uislamu unavyotakiwa wajistiri. Wewe umesikia wewe she? Muislamu anatakiwa akojoe huko amechutama. Sijui umeelewa wewe?
Chini kama nanki, hiyo haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Mimi sijui kweli kaka yake Kipepeo kweli. Manake anaifanya amesoma Korani sana, kumbe mlevi tafalani. Sasa mwambie kaka yako, mimi sijapenda tabia yake.
Inawezekana vipi kakangu mimi kuibia wewe? Kweli? Tangu lini kakangu mimi akawa mwizi? Labda alikuwa zamani, sio sasa. Ile kumchafua kakaangu vile sasa hivi kastaarabika, mbona na swali anasoma chuo ukaona unataka kumchafua maovu yake. Kakaangu labda alikuwa nje zamani. Sasa hivi kakaangu hanywi, havuti na wala halewi. Kastaarabika.
Yaani wewe she mzima mwezi wa Ramadhani unakojoa kama shetani alafu unaenda msikitini. Kinachotakiwa mwezi wa Ramadhani, kichana mwezi wa Ramadhani, Muislamu yoyote anatakiwa akojoe kuwa amechutama. Sasa wewe si utaki?
Mimi sikojoi. Sikojoi.
Wewe si utaki kukojoa Kiislamu Islamu? Sasa leo umeingia choo cha kike. Choo cha kike. Wewe umeingia choo cha mateja. Unajua teja anapojisaidia?
Sijui.
Kama kuna mpya tuendelezane. Tuendelezane ubuyu. Shehe alikuwa anafanyaje?
Shoga, tupe hizo habari vizuri tu tupate tukusikia na tuelewe.
Mashoga zangu, mimi si nilimpata yule shehe kwa mambo ya kishirikina, lakini aliyonikuta huko shoga, hata kama nikiwahadisia mtanigea pole. Kweli mwezi mtukufu huu Ramadhani tunabidi tubadilike kwa kweli. Hiyo nini?
Tubadilike kivipi?
Shoga yangu, mbona hatukuelewi jinsi hapa mtaani kote hapa tunavyokujua kwa uchawi wako huo, kwa shehe leo umeshindwa kweli, hatari.
Sasa leo utajua teja anajisaidiaje. Wauni mabalia atakiwa akojoe kama teja anavyokojoa. Sasa wewe si hautaki kukojoa Kiislamu kwa sababu kusema ukikojoa Kiislamu unakojoa kama mtoto wa kike. Sasa wauni mabalia mkojesheni kiteja au mateja wanapokojoa. Sogea pale.
Kojoa wewe, kojoa, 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 kojoa.
Basi natosha, natinga, haya natinga.
Unatinga.
Natinga.
Unatinga.
Natinga.
Oya.
Basi machi. Huyo basi siku nyingine huyo atakojoa kama Muislamu. Kimbia.
Kakako mwizi. Tena mwizi tafalani. Manake kuna siku alivyoniibia milo wangu kaniuma. Nikasema aka ngoja nikafikie shoga yangu kwanza nikamwambie kama kakako ni mwizi. Leo nakuja niambie kakako ostadhi kitu gani?
Kakaangu mimi hawezi kuwa mwizi hasalani. Katika familia yetu hamna mtu mwizi na hatutokuwa katika familia yetu kuwa mtu mwizi hata siku moja.
Sawa. Hilo jambo ambalo unanielekeza ni vizuri, nitazidi kulifanyia kazi. Basi sawa, kwa vile umeniambia kuwa itabidi kuwafanyia kazi, sawa. Tutafanyia kazi na wewe utazidi kuwafanyia kazi, afu utapata majibu kwa pamoja.
Ah kaka.
Sawa.
Kwa yule mwanamke mwenzangu itabidi nifike hadi kwa wiki. Nikamuulize kama kweli hizo tabia anazifanya, ataniambia hata nifiche.
Rudini haraka hapa. Rudini mabalia. Tulieni chini hapo. Hata sikieni nikwambieni kitu, umesikia?
Yeah.
Yaani sasa hivi mtaa kwa mtaa, yaani watu wote wanajifanya mashehe, alafu wanapindisha pindisha habari za dini. Sisi tunao. Kwa sababu haiwezekaniki mwezi wa Ramadhani shehe watu ndo wanamtegemea yeye, shehe mkubwa kabisa anakojoa kasimama. Yaani wao vitu vingine vyote hawawazi.
Yaani haikubaliki.
Haikubaliki, yani
Mashoga zangu, amini siamini, ila shehe ana imani ya kweli. Uislamu huu inabidi tubadilike, lakini mambo yaliyonikuta mimi.
Wewe tu shosti ndio ulikuwa hujaacha, wenzako tumeshaacha kitambo mambo hayo.
Shosti, wewe tu ndio uliyechelewa kuacha maovu yako. Wenzio zamani tunauheshimu mwezi wa Ramadhani na sio mwezi wa Ramadhani tu, miezi yote kumwabudu Allah.
Upo shosti?
Shoga, hizo ndo habari zako bibi wewe. Na kama umeamua kuacha habari zako za uchawi, naomba uache, uanze kusali sasa hivi, ukae vizuri, mtoto wa kike upo.
Mashoga zangu, Mi yangu ndio ilikuwa ni hayo tu. Nashukuru kwa ushauri wenu. Asanteni kwa kunigia ushauri.
Ehe, sio kwa kuacha uchawi huo. Yake. Yaani leo tutawakomesha mashehe.
Haiwezekani, sisi tutabidi tudili na mashehe wote, yani mashehe wote tunawajua, yani tutadili nao, yani mwanzo mwisho. Awe mzee, shehe mzee awe kijana, sisi tutadili naye kuanzia sasa. Shehe yoyote tutakayemuona anakojoa tu hadharani kiolela holela, sisi tunadili naye.
Ndio maana yake.
Aliki, tutaenda mtaa kwa mtaa, mtu anavaa kofia, anavaa kanzu, alafu mazingira yanakuwa hivyo.
Ndio maana yake.
Yaani sisi tutadili nao, tutadili nao.
Yaani ndio maana mimi nakubaliana kabisa yani. Kwa sababu haiwezekani wale ndio wanapotesha dini yetu. Tuonekane sio Waislamu hatuna maana.
Basi sawa, hilo ni jambo zuri. Sababu unaweza kuvumbuza kupata wewe kuliko hata mimi. Mimi inawezekana kawa nanificha picha, ila wewe kuna uwezekano mkubwa sana uvumbuzi kupata kwa haraka. Sababu nyinyi wenyewe mna mambo yenu bwana.
Haya sawa, acha niende basi.
Basi sawa.
Haya sawa, ufike salama.
Haya, safari njema bwana, Mungu atabariki.
Haya.
Haya.
Mnaambia kuna siku hapo alivyoniona mimi na kwamba karibu kwenye simu yangu, lakini kuna mkaka mmoja tu kanisaidia shoga yangu. Mimi usijione kama nakuona kusingizia kaka yako sio mwizi. Mimi maana yake siku iliniuma, unajua iliniuma. Nikasema aka ngoja nikufikishie shoga yangu. Ngoja kukufikishia kakako mwizi aka, siwezi kumwongopea kitu gani kaka yako. Mwizi.
Usiongee hivyo kwa vile sasa hivi kaka kastaarabika. Unaona kama ustazi mnaomba mchafue mfanyeni mumsambazie habari mbaya. Kaka sasa hivi sio mwizi. Yaani kaacha kabisa, mtu wa Qur'ani, mtu wa mcha Mungu. Kwa hiyo sina habari hizo.
Wewe umesema kakako sio mwizi, sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi nikupo siongee, sijaongea kwa ubaya, nimeongea kwa uzuri tu. Ila shoga yangu kama unasema kakako kwa sababu kastaarabika, anasoma chuo na swali, basi sawa, tuepushe shari, maana yake hapo ushaanza nani.
Siwezi kuamini kama kweli mlevi kaacha pombe. Anaweza kuacha tabia yake? Siamini mpaka nimuone mwenyewe ndo nitaamini kweli kama kaacha pombe au ana swali. Upo?
Amini usiamini, maisha yanabadilika. Kangu sasa hivi kabadilika. Kajua wapi alipokosea, kwa sasa hivi ameacha mambo mabaya.
Hivi mashoga zangu, mnavyofikiria kweli ule uchawi ataacha? Maana uchawi kalisi kwenye mikono mikoo kwa babu zake, mabibi zake, yaani kazaliwa tu uchawi wenyewe kaukuta. Hivi kweli yule anaweza kaacha uchawi? Mashoga zangu kweli, na ingieni akilini.
Hey.
Kwa hiyo shoga yangu unacheka nini?
Mimi namcheka yule mchawi kibonge, hawezi akaacha. Jamani, dada zangu, inawezekana yule kibonge yenyewe huyo pengine kaamua kuacha kweli, mdharau mtu, inawezekana akawa ameacha kweli, maana mbona jana juzi hajaja kutuambia kama mimi nataka niache uchawi.
Kweli kabisa.
Unakujaje mtu Muislamu unakujaje msimama?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa, yani haiwezekani ikawa hivyo kwa sababu mashehe si ndio tunawategemea mashehe katika dunia hii, tunategemea sana mashehe.
Kweli
Ndio maana yake.
Kwa nini wao wanafanya hivi? Shehe yoyote ambaye atakayepindisha mazingira ya kidini, sisi tunazaa naye na tunadili naye.
Yaani tunazaa naye kabisa.
Yaani hatumuachi kabisa, yani haiwezekani.
Basi mtanisamee mimi, maana mimi ni mdogo wako.
Basi sawa, shoga yangu yaishe. Maanake niko kuna kuelimisha tu kaka yako ana tabia mbaya.
Sawa.
Ah, shoga zangu, kikao tushamaliza kwa na muda wa madrasa. Unabidi tunyanyuke tuondoke madrasa, tunazidi kuchelewa. Sijui mmenielewa.
Haya, twendeni jamani chuo.
Sawa ndugu zangu, mlioongea nimewaelewa, ila muda umsubiri mtu. Saizi jua lishaisha, nataka nipue chungu changu niinjike uji. Muda tena unakaribia wa kufuturu, niinjike uji.
Haya shoga yangu, sisi tunaondoka na sisi tukawahi kupika.
Haya, karibuni.
Haya, asante.
Hivi ndio inavyotakiwa. Yaani maana mimi jeshi langu nafanyaje? Nalikubali.
Ndio maana yake.
Balia. Tumweni zuna mtaa kwa mtaa. Wote anayepindisha dini imeisha hiyo.
Ndio maana yake.